إنما الأعمال بالنيات.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على البشير النذير نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. أحبة في الله، موضوعنا هذا المساء كيف نحرر أراضي فلسطينية. Tutawezaje kukomboa ardhi ya Palestini? Laqad kathura alqila wa qala wal muhaddathat ala qadiyati falastiniya. Maneno ni mengi na mazungumzo kuhusu kadhia ya Palestini, mgogoro wa fashalul muslimina na Waislamu kushindwa katika kupambana na uadui wa Wazayuni. Tulishindwa tangu 1918. Hiyo ndio ilikuwa hazimatul kubra fi hadha zaman. 1918 ilipodondoshwa Daulatul Muslima. Maana tukisema Daulatul Islamia ibara inakuwa nzito mno. Daulatul Islamia ni ile ambayo uqimat ala tauhid na pia inafuata manhaji rasul. Hiyo ni Daulatul Islamia, khilafa. Lakini kilichokuwa kinaitwa Khilafatul Uthmania au Daulatul Islamiyatul Uthmania, dola ya Kiislamu au khilafa ya Kiislamu ya Bani Uthman ambao ni ukoo katika Waturuki ulioasisiwa na muasisi wa dola hiyo Uthman ibn Ertugrul Ghazi ibn Sulaiman Shah. Tarikh ni kitu muhimu sana. Huyu wazungu wanamuita Osman au Ottoman, ndiyo chimbuko la hiyo dola. Ni dola ambayo kanat sufia, daulatu sufia. Ni dola iliyoasisiwa kwenye misingi ya dini ya Kiislamu, lakini akida yake ilikuwa ni usufi. Mpaka leo tariqa katika nchi ya Uturuki ni moja ya jumuiya zenye nguvu mno. Huwezi hata kushinda urais wa Uturuki kama hutopewa damu, hutoungwa mkono na tariqa za kisufi za Uturuki. Kwa hiyo ilikuwa ni dola hiyo, lakini ilikuwa ni daulatul muslima, dola ya Waislamu mahama kanat aqidatuha, pamoja na itikadi yake, lakini dolatul muslima, na ilikuwa ndiyo hakika inayolinda aradhi Falestinia wal muqaddasatun ukhra alislamia, ardhi za Palestina na maeneo matakatifu mengine yalikuwa yanalindwa na dola hii. Maka, Madina, wakitoa fedha za kuhakikisha na majeshi na kambi za kijeshi zilikuwepo huko. Kwa hiyo mwaka 1918 dola hii ikaangushwa na biittifaq baina almaghdubi alaihim wala dhalin, yani makubaliano Baina ya makundi mawili yaliyotajwa katika Suratul Fatiha, sura tunayoisoma kila siku mara 17 katika swala za fardhu, ambao ni nani? Almaghdubu alaihim wa humul yahud, ni Mayahudi. Ittifaquhum ma'a man al-dhalun wa man hum almasihiyun. Hasa Waingereza ndio waliofanya itifaki na Wazayuni Mayahudi mpaka wakawaahidi kuwapa ardhi ya Palestina. Kabla dola haijadondoka, wao walishaigawa ardhi ile. Sasa Wapalestina kama Wapalestina wakabaki yatima, na yatima hadeki. Waswahili wanasema yatima afanye nini? Hadeki. Hawakudeka, walijiimarisha na hata kuunda vikundi vya kupambana na wanamgambo wa Kizayuni. Mwaka 29 walifanya hivyo, mapambano makali mno. Mwaka 36 mpaka 38 mapambano makali, lakini wanapambana wakiwa hawana nguvu, kwa sababu Imraturiyatu al-Britania, dola ya Waingereza ndiyo iliyokuwa inatawala Palestina, na ni dola kanat kawiyatun jidda, ilikuwa na nguvu, ina majeshi makubwa. Kwa hiyo Wapalestina walikuwa ni wanamgambo tu, hit and run, wanapiga wanakimbia wanapiga, lakini kuonyesha kwamba hawajasalimu amri. Na wallahi Mwenyezi Mungu awarahamu ahlu Palestine. Miaka 100 leo bado wapo wanapambana tu. Ingekuwa ardhi ile ya Shamu inakaliwa na watu ambao sio wa Palestina, tungeshaipoteza moja kwa moja. Lakini ushujaa wao, tasmimu yao ya kupambana hata kwa mawe. Unaweza ukaamini kifaru kinakuja, mtoto wa Kipalestina anaokota jiwe alafu anatupia kwenye kifaru, bismillah, kiwe yani kifaru kitaangamizwaje na jiwe? Lakini kuonyesha kwamba hatujakubali, mpaka dola ikaundwa ya Wazayuni mwaka 1948. Kaundwa dola ya Wazayuni hii ambayo sisi tunaita dola ya Israeli. Israeli sio, ndugu zangu, kuna misamiati mitatu muhimu tuielewe. Msamiati wa kwanza ni Israeli. Wao wameita hiyo dola yao the state of Israel, yani dola ya Israeli. Lakini Waislamu tukumbuke Israeli ni nani? Israeli ni Nabii Yaqub. Israeli ni Nabii Allah Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim. Wametumia jina lake tu ili kuficha ile mbinu yao. Ndio leo watu wanainua mikono, Mwenyezi Mungu ilaani Israeli. Unamlaani Nabii Allah Yaqub bila kujua. Sema Mwenyezi Mungu alaani Wazayuni kama unataka, kwa sababu Wasahiyunia ni itikadi ya kisiasa ambayo inasema Wayahudi ardhi yao ni Palestina na lazima waikalie yote, na sio Palestina tu. Ngoja nimalize hii misamiati kwanza. Msamiati mwingine ni Uyahudi. Uyahudi sasa akida wa dini. Uyahudi ni itikadi na ni dini pia, kama unavyosema Uislamu, kama unavyosema Ukristo. Uyahudi ni dini, ni itikadi ambayo inamfanya Mungu yuko kwenye nafsi mbili. Waqalat yahudu Uzairu ibn Allah, katika suratul Baqara Mwenyezi Mungu anasema Mayahudi wakasema Uzairu ni mwana wa Mungu, na itikadi yao kwamba wao wanafuata Taurati, kitabu kilichoteremshwa kwa Nabii Allah Musa, lakini hata hiyo Taurati yenyewe wameichakachua, siku hizi inaitwa Talmud, sio tena Taurati. Na wakamkataa Nabii Allah Isa, wakakataa na manabii wengine wengi, na wakawaua, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamkataa, ingawa yajidunahu madhkuratun fi kutubihim, wanamkuta mtume katajwa kwenye vitabu vyao, bado wamemkataa. Kwa hiyo Uyahudi, unapozungumza Uyahudi ni dini, ina kitabu chake cha dini na ina mafundisho yake na ina viongozi wake ambao wanaitwa arbabun, arbabun, rabai, rabbu. Na Mwenyezi Mungu akawakataza wala yattakhidhu ba'dhum ba'dhan arbaban min dunillah, msiwafanye baadhi kuwa ni arbab badala ya Mwenyezi Mungu, kuwa rabbu badala ya Mwenyezi Mungu. Msamiati wa tatu sasa ndio huu Uzayuni. Uzayuni hii ni harakati ya kisiasa ya Wayahudi.
Kuwaleta Wayahudi wote kutoka duniani wawe kwenye ardhi moja, waunde taifa linaloitwa Israeli, taifa la Wayahudi ambalo litakuwa kwenye misingi ya dini ya Kiyahudi. Na wakafanikiwa mwaka 1948. Sasa 48 Waislamu walisimama kupigana kwamba hii dhuluma haitukuikubali. Majeshi ya nchi sita za Kiislamu, za Waislamu, hata ukisema za Kiislamu unakosea tu. Kwa siku hizi kuna nchi za Waislamu sio za Kiislamu. Ya biladu islamia ni kitu kingine, wa biladu muslima ni kitu kingine. Biladu muslima wanaongoza Waislamu, ingawa wanakunywa na pombe, ingawa wana miamala ya riba, bado itaitwa ni nchi ya Waislamu, kwa sababu Uislamu hautoki kwenye Uislamu birtikabil kabira, kwa kuwa anafanya mambo makubwa ya madhambi makubwa, ila idha stataba thalatha, akitakiwa kutubu mara tatu akakataa, hapo anatoka. Lakini kama bado anakubali kwamba mimi ni Muislamu na hivi, tunaziita nchi za Waislamu. Leo tuna nchi za Waislamu nyingi tu hizo hapo Mashariki ya Kati, mpaka Asia kule ziko nchi za Waislamu, lakini hatuna hata nchi moja ya Kiislamu. Hata hiyo inayojiita nchi ya Kiislamu, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, si hiyo ya Kiislamu, si hiyo tena. Kwenye itikadi ya Ushia ndio kabisa, wala sio nchi ya Kiislamu. Wala msidanganyike, hasa nyinyi vijana, Irani nchi ya Kiislamu, hiyo ndio jeuri bwana, ndio kiboko ya Waamerika hiyo. Hakuna lolote. Ukisoma kitabu kinaitwa The Secret Dealings Between United States, Israel and Iran, utaelewa ninachokwambia. Kama kuna nchi na Wayahudi wengi nje ya nchi ya dola ya Wazayuni ni Iran. Iran ina majumba ya ibada ya Mayahudi, masinagogi 40. Lakini pale mji wa Taharani, Taharani hiyo, Taharani, Tahara, Taharani, tahara mbili, lakini hakuna tahara yote. Mji wa Taharani peke yake una masinagogi, majumba ya ibada ya Wayahudi 40, lakini hakuna msikiti mmoja wa Ahlusunna wal Jamaa. Hakuna msikiti wa Sunni. Sijui kama mnaielewa hiyo. Hiyo ndio dola ya Kiislamu hiyo. Sio hivyo tu, wale Wayahudi wanaoishi Irani ambao ndio wengi zaidi nje ya dola ya Wazayuni wana pasipoti mbili za uraia, uraia wa Irani na uraia wa Israeli. Wanapotoka kule Irani kuja huku dola ya Kizayuni, wanaacha pasipoti zao kwenye ubalozi wao ulioko Uturuki, Istanbul. Wanaacha pasipoti pale, wanapewa pasipoti ya wapi? Ya Israeli. Wanaingia Israeli. Wakimaliza mambo yao, wanaporudi Irani, wanaacha pasipoti pale Uturuki, wanaingia Irani na pasipoti ya Irani. Wana dual citizenship, wana uraia wa nchi mbili. Halafu Irani inatuambia yenyewe adui mkubwa wa Marekani na Israeli. Unamdanganya nani? Kama mtu asiyosoma historia, asiyojua mambo ya dunia, unaweza ukamdanganya. Lakini juzi alikuwa anazungumza Donald Trump, anasema Irani hata ikitaka kurusha makombora huwa wanatupigia simu kwamba jamani, narusha makombora kuelekea kwenye kambi yenu, lakini sintolenga shabaha nipige kwenye kambi, yatapiga nje ya kambi. Unajua lengo ni nini? Ili kuwazuga wale wanaona Irani ndio kiboko ya Marekani, waone kwamba wanaume hao wamerusha makombora. Na anasema Donald Trump makombora yao ni very accurate, yasingekosa shabaha, lakini makusudi wanayarusha nje yasigonge kwenye kambi ya kijeshi, ili waendelee kudanganya kwamba wao ndio wanapigania Uislamu duniani na nchi za Kiarabu na za Kisuni hazina chochote, na wako wanaodanganyika katika Uislamu Ahlus-Sunna wal Jamaa. Wakaona hakuna nchi kama Irani bana, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Sema hivi, Jamhuri ya Kishia ya Iran, hapo umepatia. Jamhuri ya Kishia ya Iran, usiseme Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Hakuna dola ya Kiislamu hivi tunavyoishi sasa duniani, hakuna. Hata mamlaka tu Arabia tu Saudia inajitahidi kuelekea huko, haijafika 100%. Kama imefika 100%, dola gani ya Kiislamu inaenda inanunua mpaka wachezaji wa mipira kwa mabilioni?
Sasa hivi hafalati za miziki zinafanyika Saudia. Juzi juzi wameruhusu mpaka sherehe za Diwali Saudia. Tuwaombee Mungu maulama walioko Saudia wasimame kidete, na ukisimama kidete unakamatwa, unatupwa ndani. Tuseme ukweli, wala tusidanganyane hapa. Maana tuna mapenzi sisi wana wa sunna bwana, Saudia ndio ya kwetu na nini. Kama dola hakuna lolote, kama maulama mashaallah wapo Saudia, maulama wa haki muhakikuna wapo. Juzi juzi walikuwa wanaingia makubaliano na Israeli. Naam, bwana mmoja akaniambia, lakini shekhe, hii sio haramu, mbona mtume alikubaliana mapatano na Waisraeli alipoingia Madina? Twaibu, hatukatai. Lakini kwa maslahi gani? Ndio kwa maslahi ya kulindwa na dola ya Israeli mkishambuliwa na Irani. Maanake kinachofanywa Mashariki ya Kati ni Irani inaonekana ina nguvu, kwa hiyo nchi za Kiarabu wanaambiwa, jamani, mnamuona Irani ana silaha kali, kwa hiyo nyinyi mnatakiwa mnunue silaha kwetu. Nchi za Kiarabu zinatumia mabilioni ya pesa kununua masilaha ambayo hayafanyi kazi, silaha za maonyesho tu zile. Mbona kama ni silaha kweli, kwa nini wasiende kuikomboa Palestina? Kwa hiyo tulipoteza dola Palestina mwaka wa 48 ikaenda kabisa. Tukapigana 48 tukapigwa. Mwaka 1956 tukapigana tena tukapigwa. Mwaka 67 the Six Day War, vita vya siku sita, tukapigwa mpaka Jerusalem, Baitul Maqdis ikatekwa. Maeneo ya Misri Sinai yakatekwa, milima ya Jolan kule Syria yakatekwa, ardhi iliyokuwa ndogo ya Waisraeli ikaenezwa sasa, ikabakia ukingo wa magharibi wa mto Jordan, ikabakia na Gaza. Gaza Strip, mpaka unasikia Gaza inaitwa Gaza Strip. Strip ni kamstari tu. Sasa hivi ndio wako kwenye mbinu ya kuifagia kabisa Gaza, lakini inshallah hawatofanikiwa, hawatofanikiwa. Sasa mwaka 73 tukainuka tena kwamba tujaribu kwa mara ya mwisho, tumekusanya nguvu, tukapigwa tena. Limadha hazihi alhazimat? Swala la kujiuliza, huku kupigana na kupigwa mara zote hizi ni kwa nini? Kuna tatizo gani? Ni nini tatizo? Kama ni silaha na sisi tunazo, kuna tatizo moja tu, imani. Imani na kumtegemea Mwenyezi Mungu ndio tatizo. Mara ngapi kundi la watu wachache limeshinda jeshi kubwa? Wa kam min fiatin qalilatin ghalabat fiatan kathiratan biidhnillah. Mfano mzuri, hawa wana wa Israeli hawa wakati wanafukuzwa na Firaun, nini kilichotokea? Allah alileta nusura kutoka mbinguni. Inapokuwa hali ni mbaya, hata kama mna hali mbaya lakini mna imani, Mwenyezi Mungu ataleta malaika kukunusuruni nyinyi. Walipofika kuingia ardhi ya Palestina, Musa akawaambia, ya qaumi dukhulu al-ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum, watu wangu ingieni katika ardhi hii iliyo takatifu ambayo Mungu amekuahidini. Walisema nini? Ya Musa, inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhuluha hatta yakhruju minha. Musa, hapo kuna majitu majabari, ndio Wapalestina wa asili sasa, na sisi hatuwezi kuingia mpaka watoke. Wakasema wanaume wenye imani, enyi watu wetu, ingieni, watawakkalu ala Allah in kuntum mu'minin, na mumtegemee Mwenyezi Mungu ikiwa nyinyi ni waumini kweli. Nini kilichotokea? Wahazamuhum wakatala Daudi Jaluta. Hao walikuwa wanajiona wanyonge, Mungu akawaletea nusura, wakawashinda jeshi lenye nguvu la Wafilisti wale, na Daudi kijana mdogo akaliua lile Jalut, Goliath, jitu lilikuwa shujaa, likauawa na kijana mdogo Daudi alayhi salatu wasalam. Limadha? Liannahum tamassaku billah, kwa sababu walishikamana na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Allah akawapa nusra.
Sasa sisi baada ya mwaka 73 hatujasimama tena na tumekata tamaa. Naomba tupite kwenye kitabu hiki kinaitwa Salahuddin Batalu Hittin. Salahuddin Batalu Hittin. Huyu Salahuddin ni nani? Salahuddin Yusuf ibn Ibrahim al-Kurdi. Huyu ni Mkurdi anaitwa Yusuf ibn Ibrahim, aliitwa Salahuddin kama lakabu yake kwa sababu kweli alikuwa Muslihuddin. Kwa nini tunamzungumza huyu? Tunaweza tukazungumza matatizo ya Palestina na jinsi ndugu zetu wanavyoonewa, lakini kama tutofika kuelezea tutafanyaje? Haya mazungumzo yote hayana maana. Hayana maana mazungumzo. Si ili tujue tutafanyaje, tuangalie waliotutangulia walifanyaje. Sali tarikh, uliza historia. Kama hatukujui uliza historia. Angalia kisa cha Nabii Musa walipokuwa na safiri na yule kijana wake. Falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma, walipofika pale bahari zinapokutana wakasahau samaki wao. Wamefika huko mbele, Musa anamwambia kijana, lete samaki, lakad balagna min safarina hadha nasaba, tumefika kwenye safari yetu hii na uchovu, hata tunamtafuta huyo alihidhiri mwenyewe hatumuoni. Kijana anamwambia araita idha waina ila jabalin ila sakratin, naam, unaona mimi tulipokaa pale kwenye ile jiwe, inni nasitu alhut, mimi nilisahau yule samaki, watakadha sabilahu ila albahari ajaba, samaki yule nikamwona ilikuwa ni muujiza, samaki iliyokaangwa sato hao amekaangwa, alafu anaamka kwenye kikapu, anaanza kwenda hivi, anaingia baharini. Bado yule kijana hakuona ni jambo la kumwambia Nabii Musa, hii mbona samaki anakwenda? Lakini alijitetea kwamba sheitani, wama ansanihu illa shaitan ana adhkurahu, mimi aliyenisaulisha ni shetani tu ndio sikumtaja. Musa akamwambia hadha ma kunna nabghi, hilo ndilo tulikuwa tunalitafuta muda wote, wewe hukusema tu. Alafu Allah akasema nini? Fartadda ala atharihima qasasa. Fartadda, Musa na kijana wake hao wawili, irtadda ala atharihima qasasa, wakarudi wanafuata nyayo zao. Na sisi leo tutafuata nyayo za historia. Atharu tarikh ila Salahuddin al-Ayubi wa kaifa hazama Salabiyin, aliwashindaje watu wa majeshi ya Ulaya? Ulaya ilijikusanya yote, wakaenda wakaiteka Palestine na Baitul Maqdis na Masjid al-Aqsa, wakana majzaran lilmuslimina, sara dima fi shawari al-Quds al-Sharif, wakaua Waislamu wanawachinja kama kuku. Mitaa ya Yerusalemu ya Al-Quds ilikuwa inatiririka damu, utadhani ni mito ya damu. Chuki waliokuwa nayo dhidi ya Waislamu. Miaka 80 Palestine iko chini ya hawa Crusaders, wazungu wa Kristo waliovamia ardhi ile. Miaka 80 hakuna mtawala anayethubutu kwenda kupigana nao, mpaka akaibuka Salahuddin al-Ayyubi akasema, inni la uharrira Palestine wallahi la adhaku ba'da al-yawma hatta uharrira Palestine. Akaapa, mimi sintocheka baada ya leo mpaka nitakapoikomboa Palestina. Madha faala, alifanya nini Salahuddin al-Ayyubi ambacho sisi leo hatuwezi kukifanya? Sisi leo walalamikaji tu, wanung'unikaji, waomba dua, wengine maneno makali, tunataka mapigano yasitishwe, hatukubali, sijui kitu gani, maneno matupu. Wazayuni hawaelewi lugha ya maneno.
Sasa nini alifanya Salahuddin al-Ayyubi? Tutakiona. Limadha natakallam an Salahuddin al-Ayyubi? Lianna al-umma tantadhiru mithla Salahuddin al-Ayyubi, kwa sababu umma huu leo unasubiri mfano wa watu kama Salahuddin al-Ayyubi.
Chini ya hivyo hakuna nusra kwa umma wetu. Salahuddin batalu liyuida ad-dawri maratan ukhra. Umma unasubiri kina Salahuddin al-Ayyubi, unasubiri kina Khalid ibn al-Walid, unasubiri kina Abu Ubaidah Amir ibn al-Jarrah, unasubiri kina Mus'ab ibn Umair, unasubiri kina Bilal ibn Rabaha, unasubiri kina Ali ibn Abi Talib. Umma unasubiri, sio wafufuke waje. Tukawanu al-umma min rijali mithli haula. Umma utengenezwe upya na watu kama wale, ndio utarudi ukawashinde maadui tena. Ama nahnu, ana wa ant, mimi na wewe, amna. Sisi washabiki wa Simba na Yanga, sisi washabiki wa Manchester United, the Red Devil, timu ya mpira inaitwa The Red Devil, shetani wekundu, na kijana wa Kiislamu amevaa jezi ya Red Devil na anatamba miti yangu Red Devil, shetani wekundu. Hata neno shetani tu haliogopi. Hawa ndio wanategemea wakashinde. Sisi ambao mzee aliyozeeka macho hayaoni, miguu imeisha nguvu, hata kusali amekaa kwenye kiti, timu ya Simba inafungwa, analia machozi. Sisi hawa waje kina Salahuddin al-Ayyubi. Wa alaiha an taarifa sifati al-batal al-jadid qiyasan ala awsafi al-batal al-qadim. Tukisoma historia ya watu kama hawa tutajua sifa za hawa mashujaa wapya tunaowatarajia kwa kuelewa mashujaa waliopita. Vinginevyo wataibuka watu watajiita mashujaa, kumbe hawana ushujaa wowote, kama kina Irani hao. Wao ndio wanasema wapiganaji wa kutetea Waislamu duniani, hawana chochote. Kwa nini tunamzungumza Salahuddin al-Ayyubi? Lianna al-Quds al-yawm fi al-mihnati wa ala al-umma an tastaqri'a tarikhaha, kwa sababu Al-Quds na Palestina leo ipo kwenye janga, inakaliwa na maadui. Wa ala al-ummatu al-islamiyya, na ni juu ya Waislamu an tastaqra tarikhaha, tusome historia, manake tulitawala pale miaka, tulitawala zaidi ya miaka 800 pale. Kama tulitawala zaidi ya miaka 800, na hatukutawala kwamba ardhi ile ilikuwa haina watu, tulikuta inatawaliwa na dola ya Warumi, tukawashinda Warumi. Ilikuwa ni superpower kama Marekani, Urumi, tukawashinda. Leo kwa nini hatuwashindi hawa wajukuu wa wale tuliowashinda? Leo wanatupeleka mbio, na wote tumekata tamaa kabisa, tumekata tamaa kabisa. Utasikia Waislamu wanakuambia bana, hapa hakuna cha kufanya, hapa tusubiri tu. Linakraa tarikh ayuha al-ikhwa, some historia kwa sababu Al-Quds iko katika mikono ya maadui leo. Kwa nini tusome tarikha? Linarifa kaifa anqadhat al-Quds awailu hadhihi al-umma, ili tujue waliotangulia kabla yetu walikomboaje Al-Quds ilipotekwa. Wachilia mbali, maanake ilitekwa Al-Quds na Waislamu, lakini mwaka wa 1099 ikaja ikatekwa na majeshi ya wapiganaji wa msalaba. Wametoka nchi zote za Ulaya, wamehimizwa na Papa, Baba Mtakatifu, nendeni mkakomboe ardhi takatifu. Wakati huo ilikuwa mwisho mwisho wa daulati al-Abbasiyya, mwisho wa dola ya Bani Abbas, Palestina ikatekwa. Miaka 80 baadaye huyu shujaa Salahuddin al-Ayyubi, wakati huo ana miaka, amefariki Salahuddin Ayyub ana miaka 45, anaikomboa Palestina alikuwa na miaka 26. Kijana kama nyinyi hapa, miaka 26, huyo ndio kiongozi wa dola, dolatul Ayubia, dola ya Bani Ayub.
Na ndiyo muharriru Palestine. Kabla hawajakomboa Palestina alichonga mimbari kama hii, kwamba nitakwenda kuweka mimbari ya nani? Ya Imamu Shafi. Inau kanat min ash-Shafi'iyya, alikuwa ni katika wafuasi wa madhhabu ya Imamu Shafi. Wa kana kad hafidha kutubu min Imam Shafi, alikuwa amehifadhi vitabu, hakuwa kijana tu mpiganaji, kana aliman mutasharrifan, alikuwa na ilmu na alikuwa na mwenye tabia njema. Anatengeneza mimbar, anasema hii nitaenda kuiweka Masjid Aqsa. Na kweli walipoiteka Al-Quds iliwekwa ile mimbari pale na ikawa inaitwa mimbar Al-Ayubi. Mimbar Al-Ayubi mpaka ilipokuja kuchomwa moto mwaka 67 wakati wa vita vya Wazayuni wameupiga Waislamu Palestina, wakaichoma na moto ile, kuonyesha mwisho wa Salahuddin Al-Ayyubi. Na kwa nini tujifunze tena historia ya Salahuddin Al-Ayyubi? Lianna ummatana, kwa sababu umati wetu sisi al-yawm dhallat at-tariq al-qudwa, umma wetu umepoteza njia ya al-qudwa, ya kufuata. Hatuna mahala pa kuiga. Laisa lilummati qudwatun hasana, hatuna kiigizo, nani tumuige? Wa alaiha an taarifa ashabaha, ni ile umma huu sasa una kazi ya kutafuta wale mashujaa waliokuwepo katika umma, kuanzia ashabi rasul mpaka tabiina mpaka waliokuja baadaye. Wa anna Salahuddin al-Ayyubi wahidu min al-a'lami al-muqtada bihim ala marr al-usur. Tunajifunza historia kwa sababu Salahuddin al-Ayyubi ni moja ya watu ambao Allah amesema minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi minhum man qada nahaba wa minhum man yantadhiru wa ma badalu tabdila. Anaingia katika hao kwa sababu Allah aliwataja wale wa mwanzo, minhum man qada nahaba, alafu akasema wa minhum man yantadhiru. Minal mu'minina rijalun, miongoni mwa waumini kuna wanaume wa shoka. Sadaku ma ahadu Allah alayhi, walisadikisha yale waliomwahidi Mwenyezi Mungu, shahada zao walizitendea haki. Minhum man qadha nahaba, miongoni mwao wako waliomaliza wameondoka. Wa minhum man yantadhir, na wengine wako wanasubiri. Ndio maana tunasema tusikate tamaa. Allah anajua waja wake. Mwenyezi Mungu hajawa maskini na fakiri kwamba hatoleta mfano wa kina Salahuddin al-Ayyub, mfano wa kina Abu Ubaida Amir ibn Jarrah walioiteka ardhi ya Palestina, mfano wa kina Umar ibn Khattab, mfano wa kina Ali ibn Abi Talib, kwamba Mungu hawezi kuwaleta. La, tutakuwa tumetoka kwenye akida ya Kiislamu. Hii ndio sababu ya tatu kwa nini tunasoma historia hii. Sababu ya nne, lianna ummatana al-yawm dhallat at-tariq al-jihad ka tariqin wahid liinqadhi Palestine. Umma wetu umesahau kwamba njia pekee ya kuiokoa Palestina sio mazungumzo ya amani yanaitwa David Accord, Ibrahim Accord au Camp David Accord au Oslo Accord, mkataba wa Camp David, mkataba wa Oslo, mikataba ya Abraham. Sasa hivi mikataba inayoendelea kati ya dola ya Kizayuni na nchi za Kiarabu hizo inaitwa Abraham Accord. Abraham ni nani? Kafiri, rais wa Marekani Abraham Lincoln. Hata jina tu mnapelekwa kwenye ukafiri, na wanaingia mkataba na wanafungua balozi za dola ya Kizayuni katika nchi zao. Umma umepoteza, haujui kwamba njia pekee ni ile aliyotumia Salahuddin al-Ayubi. Njia pekee ni ile jeshi la Waislamu chini ya kiada ya nani? Ya Abu Ubaida Amir ibn Jarrah. Alikuwepo mle na Khalid ibn Walid, alikuwepo Amr ibn al-As, alikuwepo Shurahabil. Majemadari wa sita wa Kiislamu ndio walioteka Jerusalem mwaka wa 15 Hijiria, sawa na mwaka 635 kwa hesabu hizi za Kimasihia. Leo tunataka tupewe Palestina kwenye sahani, tukapewe Palestina eti Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa uliogawa ardhi ya Palestina kuwapa Wazayuni, tunategemea ndio utatupa ufumbuzi wa mgogoro wa Palestina.
Sasa ndio maana lazima tuzungumze kwamba tariq alwahid huwa tariqul jihad, ni njia ya jihad peke yake. Wa agharakat fi shahawat wa shubuhat, umma wetu umezama katika shahawati na shubuhat, yote mawili ni mabaya. Katika shahawat leo ni umma wa miziki, umma wa taarabu, umma wa mipira, umma wa ngumi, umma wa michezo, michezo tu, michezo. Kijana kama hajanunua TV ili pale nyumbani na yeye awe na starehe kuangalia Premier League au kuangalia ligi hii ya Tanzania au kuangalia ligi ya Ulaya au UEFA Cup, anajiona kama maiti, hana thamani. Mpaka siku akinunua TV ndo anaona hapa na mimi nimekamilika sasa. Umma umepoteza, umezama katika shahawat wa shubuhat. Fakana la budda min tadhkiri qari'un bisiratin jama, hapana budi kukumbuka sira iliyokuwa njema. Walaysa mithlu sirati Salahuddin al-Ayyub al-madhkuru biquwwatin wa indifa'in fi hadha al-mawdhu', na hakuna sira ya zama za karibu. Maana ukizungumza maswahaba unasema wale walikuwa maswahaba bwana. Wa zama za karibu aliowafurumusha hawa watu wa msalaba, wameiteka ardhi ya Palestina mwaka 1099, miaka 80 baadaye 1169 Salahuddin al-Ayyubi anawapiga, anawashinda katika maarakatu Hittin. Sehemu inaitwa Hittin katika Palestina. Hittin. Majeshi ya nchi zote za Ulaya, sikwambii kwamba ni majeshi ya Ujerumani, walikuwepo majeshi ya Ufaransa, ya Ujerumani, ya Uingereza, ya Italia. Yani dola zote za Ulaya zilikuwa ziko pale, wamepigwa na Salahuddin al-Ayyubi. Kwa nini aliwapiga? Sisi leo tuko wengi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yushiku an tudaa bikumul umam kama tudaa hadha ta'am. Inahofiwa itakuja zama mtakuwa mnashambuliwa na maadui kama chakula hivi kinavyoliwa. Walikuwa wamekaa na maswahaba, Mtume anakula, kimekaribia kwisha, akawaambia. Mtume alikuwa ni mwalimu kila mahala, yuko juu ya ngamia, yuko anatembea, yuko anakula, muallimu mudarrisul umma. Anawaambia, mnaona hiki chakula, mtakuja kuwa mnapigwa kama kinavyomalizwa chakula hiki kwenye sinia. Wakamuuliza, ya Rasulullah, amin qillati nahnu yawmaidhin? Ya Rasulullah, tutakuwa sisi wachache sana zama hizo? Qala la, bal antum kathirun walakinna kathratukum kaghuthai sayl, mtakuwa wengi lakini wingi wenu utakuwa kama mapovu ya maji ya mafuriko. Maji ya mafuriko yanapotirika huwa yanasababisha mapovu makubwa mno. Nenda kaingize mkono kwenye lile povu, hamna lolote. Ndio mfano aliotupigia sisi, ndio huu wingi wetu tulioko leo. Tuko Waislamu bilioni 1 na milioni 800 duniani tunaosema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, lakini hatuwezi hata kuikomboa Palestina. Wakad ahsana almuallifu maratan ukhra idha jalla shakhsiyatu Salahuddin. Mwandishi wa kitabu Salahuddin Batlu Hitwin amefanya vizuri mno, kwa sababu amemleta tumuone Salahuddin al-Ayyubi. Fa shakhsiyatu Salahuddin al-Ayyubi shakhsiyatun fakhma fadhun wa manbaghi al-abqariyatun fiha al-islamiyya. Ile shakhsia, ile hadhi ya Salahuddin al-Ayyubi ni kubwa mno, ni chemchemu ya kuweza kuelewa sisi yani ushujaa na ujemedari wa Kiislamu. Wa huwa sababun tajma'u al-qulubu hawlaha, na sababu kwa nini Waislamu walikusanyika wakamkubali Salahuddin al-Ayyubi. Maana Salahuddin al-Ayyubi ndio aliyounda dola ya Bani Ayub. Alikuwa anatawala kama gavana wa mjomba wake Nuruddin Zenki Misri. Misri wakati huo inatawaliwa na dola ya Mashia inaitwa Dawlatu Fatumiyin, Dawlatul Fatumiyin Misri ilikuwa ndio inamalizikia malizikia. Kwa hiyo Nuruddin Zenki al-Kurdi akampeleka mtoto wake, na yule mtoto alipofariki akachukua ujemedari ugavana Salahuddin al-Ayyubi, kijana mdogo wa miaka 18. Akamalizia dola ya Fatimiyin, Akahuisha Ahlusunna wal Jamaa Misri. Leo wa Misri wanajivunia wao ni wa madhehebu Imamu Shafi. Nani aliwanusuru? Salahuddin al-Ayyubi. Halafu akarudi tena kule Sham sasa. Akarudi kwenda kutengeneza itifaqia, na alirudi na jeshi. Anamwambia mtawala, bwana, tunataka umoja wa Waislamu ili tukaikomboe Palestina. Kama unakubali njoo, kama ukubali tunaanza na wewe. Angalia hiyo. Unakubali njoo, ukubali tunaanza na wewe, kwa sababu ukibakia hapa wewe ndio utakuwa sababu ya sisi kupigwa kutokea nyuma. Walivyomwangalia na ukweli alionao, wakakusanyika, ikaundwa Dolatul Ayubia ambayo ina yani imtaddat min Mosul fil Iraq, ilikuwa imepanuka kutoka Mosul Iraq, inakuja mpaka Misri, mpaka Algeria huku, inashuka mpaka Sudan, alafu inaenda kaskazini mpaka mwisho wa Syria. Ndio dola hiyo anatawala Salahuddin al-Ayyub. Akachukua miaka mitatu kuandaa jeshi. Amewaita na maulama, sio tu kambi ya wanajeshi, na maulama wanafanya mazoezi, wanapigwa tauhidi, wanapigwa sira, wanapigwa hadithi, wanapigwa na ilmu. Ndio jeshi la Salahuddin al-Ayyubi hilo. Yeye mwenyewe amekaa anafundisha maandalizi ya kuikomboa Palestina. Sisi leo yako wapi maandalizi kama hayo? Yako wapi? Tutaikomboaje? Ijtama qulubu nasi haula Salahuddin al-Ayyubi wa bisidqiha fi tahriri al-Quds. Nyoyo za wanadamu Waislamu zikakusanyika kumuunga mkono Salahuddin al-Ayyubi kwa namna alivyokuwa mwadilifu, maaqidati hadhihi al-umma, mbele yao wakaweka itikadi ya umma. Hamwezi kushinda bila kuweka itikadi ya umma mbele, kuweka Uislamu mbele. Umar ibn Khattab aliwaambia majemedari wake wale sita walioteka Baitul Maqdis, manake yule askofu Betrik wa Baitul Maqdis anaitwa Safronius, alikataa kukabidhi funguo za mji. Miji ya zamani ilikuwa na nini? Na ukuta na lango la kuingilia mjini. Ndio maana ili mji uonyeshe kwamba umesalimu amri, lazima ukabidhi ufunguo wa lango la kuingilia mjini. Yule padri alikataa kuwakabidhi kina Abu Ubaida Amir ibn Jarrah, kina Khalid ibn Walid funguo za Baitul Maqdis. Akawaambia, aje kiongozi wenu, sioni katika nyinyi hukumkabidhi funguo hizi. Abu Ubaida Amir ibn Jarrah anaandika barua ila Amir al-Mu'minin Umar ibn Khattab, yuko Madina Umar, ya Amir al-Mu'minin, taqaddamu ila Baitul Maqdis, tumeshinda lakini wamekataa kusalimisha funguo. Umar ibn Khattab radhiallahu anhu anatoka Madina akiwa na nini? Akiwa na ngamia na kijana huyu. Hao ndio viongozi waadilifu duniani. Angalieni watawala wa dunia wanaposafiri, hata mkuu wa wilaya tu, mkuu wa mkoa tu, magari, walinzi, polisi, ving'ora hivi. Umar anaondoka Madina mpaka Palestina, yuko juu ya ngamia na kijana huyu moja. Halafu angalia uadilifu wa Umar. Walikuwa wamegawanya safari yao mafungu matatu. Kuna kipindi Umar anakuwa amepanda ngamia, anafika mahala anashuka Umar, wanampumzisha ngamia, wamemshika tu kama wanavyoshikaga ile gidamu za ngamia. Inafika sehemu Umar anamwambia kijana, haya panda sasa na wewe. Subhana. Wanafika mahala tena anashuka yule kijana, wanatembeza ngamia, alafu anapanda hivyo hivyo. Sasa wakati wanaingia Jerusalem, majenerali hao wa Kiislamu walikuwa nje ya mji, wanamuona Umar yule anatembea kwa miguu. Kwa nini? Ilikuwa zamu ya kijana kupanda ngamia. Kama ni mimi na wewe, tungemwambia kushuka sasa, tumekaribia kuingia mjini, nataka nionekane mimi ndiye. Umar anamwambia kijana atakushuka, anamwambia imkuthu makanak, kaa hapo hapo, ndio zamu yako wewe kupanda. Wanafika maswahaba wanamwangalia Umar ibn Khattab alivyochoka, nguo zimechafuka. Wanamwambia Amir al-Mu'minin, hala nashtari laka thiyabun jadid, huko tunakoenda ni kwa majitu ambayo yanaabudu dunia na mali.
Hivyo ulivyochafuka Amiri al-Mu'minin, utaingia kweli hivi? Tukununulie nguo basi. Akamwambia la, nahnu qaumun, ndio aliposema maneno yake yale, nahnu qaumun a'azzana Allahu bihadha ad-din famahama talabna al'izzata min ghairihi adhallana Allah. Maneno ya kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Sisi ni watu ambao Allah ametutukuza kwa kushikamana na dini hii tu, sio kwa mavazi na nini. Tukitafuta utukufu nje ya dini hii, adhallana Allah, Allah atatudhalilisha. Naenda hivi hivi nilivyo, si nimetoka safari, si wanajua. Umar anaingia, yule askofu alipomwangalia akasema naam, naam, nusallimu almiftah bimithli hadha rijal, khudhhu ya Umar, khudhhu wa ala barakatillah, chukua ufunguo na baraka za Mungu ziwe juu yenu. Tumejisalimisha hapa, tuko na amani. Umar akawaandikia mkataba unaitwa Muahadatu al-Umariya. Sitaki niseme nini walichozungumza, kimoja ya kitu walichokizungumza ni muhimu sana. Alisema wala yaskunu fil ilai, wal ilai Baitul Maqdis, la yaskunu fil ilai ahadun min al-yahud, asikae katika mji wa Yerusalemu Myahudi yeyote. Allahu Akbar. Umar anajua hawa ni majitu ya khiana yalimkhini mtume, yasikae mle. Alafu Wakristo wale wao wapiganaji wa msalaba akawapa uhuru kwamba anayetaka kuondoka na aondoke, anayetaka kubaki na abaki. Wengi waliamua kubaki na wengine wakaondoka kurudi kwao Ulaya. Sasa mwisho wa ile muahadatu Umar, sikiliza maneno, anasema hadha mattafaqa Umar ibn Abdullah Umar ibn Khattabi ma ahli Iliyai. Haya ndio makubaliano ya mja wa Allah Umar ibn Khattabi na watu wa Jerusalem. Na mwisho anamalizia anasema wa hadhihi dhimmatullahi wa rasulihi wal khulafa wal mu'minin. Huu mkataba itakuwa ni dhima ya Allah, dhima ya mtume, dhima ya watawala wa Kiislamu kuanzia yeye al-khulafa, na ni dhima iko juu ya shingo za Waislamu ila antakuma saa, kwamba hawatoiachia ardhi ile tena, lakini tuliiachia, haipo mikononi mwetu tena. Wa hadhihi qadhiyatun tahtaju ila ibraz kabir. Kadhia Palestina inahitaji watu wafungue bongo zao, wafungue nyoyo zao, wahame kutoka kwenye dunia yao, wende kwenye dunia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Liyarifa qadata at-tariqi al-haqiqi, ili watawala wajue njia ya haki ya kufuata ni nini. Liqiyadati hadhihi al-umma, ili wauongoze umma huo wa Waislamu fi hadhihi almarhala, katika hatua hii ya pili ya ardhi kukaliwa na maadui, viongozi wa Kiislamu wajue njia ya kupita, lakini wallahi wamepotea njia kabisa. Viongozi wote wa dola hizi zinaitwa dola za nchi za Kiarabu, juzi wamekutana umoja wa nchi za Kiarabu na umoja wa nchi za Kiislamu pale Jida kuzungumzia kadhia ya Palestina. Wameishia na maneno tu, na wengine wala hawakuzungumza. Wengine mwanzo wa mkutano mpaka mwisho hawakuzungumza, wanaogopa. Kuna kisa cha kufikirisha tu. Siku moja chura aliulizwa, limadha la tatakallam ayuha dhafa, we chura, kwa nini huwa uzungumzi kila wakati mumeziba tu mdomo? Akawaambia, akatema maji yaliyokuwa mdomoni, alafu akawaambia, wa hal yatakallamu man fi fihi ma'u, wa hal yatakallam man fi fihi ma, hivi mtu akiwa na maji mdomoni anaweza kuongea? Mimi huwa sizungumzi kwa sababu nina maji mdomoni, maana chura hana mapafu, anatumia yale maji kuyachuja apate hewa ya oksijeni. Watawala wetu wa nchi zinazoitwa za Waislamu hizi ni kama chura aliyemezeshwa maji, hawawezi hata kuongea. Ina tariqa alwahid liqiyadati hadhihi al-umma fi hadhihi almarhalati alhasima huwa tabni qadhiyat al-Filistin ala shartin, njia pekee katika marhala hii iliyo ngumu ni kujengea kadhia Palestine ala shartin an yakuna hadha tabanni sadikan mutajawiban ma amalu al-umma wa qaidiha wa thaqafatiha wa tarikhiha. Allahu akbar, maneno mazito kabisa, kwamba lazima njia ya kukomboa Palestine iwe imejengeka katika njia ya ukweli pamoja na matumaini ya umma, njia inaendana na matumaini ya umma na itikadi ya umma ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wa thaqafatul umma, na utamaduni wa umma, wa tarikhi umma, na historia ya umma kama hii ya Salahuddin al-Ayyubi, ndiyo njia pekee. Wa yakunu hadha tabanni ala sidqi, msingi uwe ni ukweli. Lakad hafadhat hadhihi al-umma li Salahuddin al-Ayyubi dhikra li'annahu kana kadhalika. Ndio tunahitaji tumzungumze Salahuddin al-Ayyubi kwa sababu alikuwa hivyo. Mapambano yake ya kukomboa Palestine yalijengeka katika akida ya Kiislamu, yalijengeka katika thaqafatul Islamia, tarikhi islamia, amalul umma, matumaini ya umma. Leo umma wa Kiislamu duniani una matumaini kweli, wallahi. Umma uko vizuri kabisa, umma unaelewa matatizo. Tatizo viongozi. Viongozi wako kwenye dunia yao, umma uko kwenye dunia nyingine. Hum fi fajwatin wal ummatun fi fajwatin ukhra. Viongozi wanatazama mambo kwa jicho la kisiasa, jicho la maslahi ya dunia, jicho la rafiki yetu Muamerika na Muingereza na Mfaransa watanionaje, jicho la uchumi wa nchi utaporomoka. Ndio wanatazama hivyo. Wamevaa miwani ambazo ina rangi mbaya, kwa hiyo kila kitu wanakiona kwa rangi hiyo. Lakini umma, wewe na mimi tunajua kwamba kuna shida pale. Pale pangehitaji kusimama kupigania dini, lakini hatuna nguvu. Ama alladhina yadhunnuna anna tariqa alqiyadati huwa tabanni alkadhib, wale wanaodhani kwamba njia ya viongozi ni makubaliano hayo ya uongo, wal uhudu alkadhiba, na mapatano ya uongo baina yao na Marekani na Israeli, fahaulai wahimun, hawa ni watu wanaota ndoto za mchana. Wa idha saru fi hadha tariqi almultawa, wakipita njia hiyo ambayo imepinda, fasatalanuhumul ajyalu alqadima wa yuhakimuhum tarikh, vizazi vijavyo vitawalaani na historia itawahukumu. Vizazi vijavyo vitawalaani watawala hawa na historia itawahukumu. Leo tunamzungumza historia ya Salahuddin al-Ayyubi kwa sababu alipatia. Wao wanaokosea hawa hawatakuwa na kuwazungumza vizuri. Ama alladhina yadhunnuna anna hilla mushkalatu Palestine sayakunu biaqidatin ma'zulatun an turathi hadhihi al-umma wa aqidataha, wale wanaodhani kukomboa Palestina itabidi mtengeneze itikadi ambayo haishikamani na mafundisho ya Kiislamu wala itikadi ya Kiislamu. Wanadhani watakomboa Palestina kwa kushinikiza Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, baraza lililoigawa ardhi ya Palestina na kuwapa Wazayuni. Fahaulai wahimuna aidan, na wao pia wanaota ndoto za mchana. Wasayatahaqaquna kadhalika ghadabullah, na wao watakuja kupata ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Walanatul ajyali alqadima, watalaaniwa kwa ndimi za vizazi vijavyo. Wa muhakamatu tarikh, na watakuja kuhukumiwa na mahakama ya historia. Historia ni hakimu mbaya mno. Waovu wote wamehukumiwa na historia, wanalaanika. Hawa watawala hawa ambao toka mwaka 1948 wameiachia Palestina mpaka leo inamaliziwa maliziwa tu, historia itawahukumu. Ila wachache waliojitahidi kama kina Jamal Abdel Nasir wa Misri, kama kina nani Jamaluddin Al-Afghani, kama kina nani kina Faisal mfalme wa Saudi Arabia, hao walijitahidi, lakini Wanafiki miongoni mwa umma ndio waliowakwamisha. Mnakaa kwenye vikao, yani kama vikao vya hizo nchi zinazoitwa za Kiarabu hizo, sijui nchi za Kiislamu, yote yanayozungumzwa pale Waisraeli wanasikiliza live. Live. Mnashindaje? Inna Filistini hiya muhuru ahdathi hadhihi almantiqa khilal al-usur, Palestina ndiyo muhuri wa Mashariki ya Kati karne zote. Wa hiya muhuru al-amjadi wal-butulati al-islamiyya. Palestina ndio mahala palipoonyesha mashujaa wa umma ni kina nani na waoga ni kina nani, ni Palestina. Wa kama kanat wahdatu Shamu wa Misr fi yaumi ma, ili kukomboa Palestina lazima kuwe na umoja mpya kati ya nchi za Sham. Sham unaunganisha Syria, Jordan, Lebanon, wa Misri na Misri, tahta rayati lislamiyatun wahida, chini ya bendera moja Uislamu. Nuktatul bidayatu lilinhai alazwi salbiyi, hiyo ndio itakuwa nukta ya kwanza ya kuwashinda Wazayuni, mpaka kuwe na umoja na upanuke, waingie na mataifa yote ya Kiislamu. Nikupeni silaha moja ambayo lau mataifa ya Kiarabu yataitumia, yani ni kesho tu Wazayuni wanasimamisha vita. Allah amejalia nchi za Kiarabu ndio zenye mafuta kuliko nchi zote duniani. Mafuta yanayohitajika na mataifa ya Marekani, Ulaya, China, Japani huko pale. Hebu fikiria mwaka 73 Wayahudi walipowapiga Waislamu wakawashinda, Mfalme Faisal wa Saudi Arabia aliita nchi zote za Kiislamu zile, akawaambia jamani, hawa jamaa nguvu tumewapa sisi, manake wanachukua mafuta hapa wanaenda kuuza, alafu silaha wamewapa Wazayuni, alafu mafuta yetu ndio yaliyowekwa kwenye vifaru vya Wazayuni, mafuta yetu ndio yaliyowekwa katika ndege za Wazayuni, kwenye magari ya Wazayuni, pesa zetu ndio zimenunua silaha za Wazayuni. Kwa hiyo kumbe sisi ndio tunawafanya hawa washinde. Haya, unasemaje Faisal? Asad, walikuwa anaitwa Asad. Unasemaje? Akasema inana la nubi'a an-naftu min al-yawma lil-amrik wa biladul arabiyya, hatutauza mafuta kwa Marekani na nchi za magharibi kuanzia leo. Ikatoka karar, mkutano wa nchi za Kiarabu ukatoka tamko moja kuwaambia mataifa ya magharibi, tumesitisha kuuza mafuta kwenu kwa sababu nyinyi mnasaidia dola ya Israeli, mpaka mtakapoondoka kwenye kuwasaidia dola hiyo ndio tutarudi tuzungumze tena. Wakaunda na umoja wa nchi zinazotoa mafuta duniani, OPEC, ndio mwaka ilipoundwa. Tena wakaongeza nahnu al-arabu, sisi Waarabu bana tumezoea kupanda ngamia. Haya mambo ya mafuta mmetuletea nyie miaka 30 iliyopita hapa. Kwa hiyo sisi bana tumeamua kurudi kwenye ngamia. Sasa nyinyi huko kwenye baridi huko ambako mnahitaji mafuta ili mitambo yenu ifanye kazi, hata mjiokoe na baridi tu, mtajua cha kufanya, mtajiju. Vijana wanasema mtafanya nini? Mtajiju. Faisal ikatoka ile karara, wazungu wakadhani utani. Maeneo yote ya kutolea mafuta kupakia kwenye meli yakazingirwa na majeshi ya nchi za Kiarabu, hakuna kuuza mafuta. Kwa nilichukua siku ngapi? Wiki hii. Maanake misururu ya magari kwenye vituo vya mafuta kule Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, sijui Urusi, sijui Marekani, misururu ya magari, watu wanakesha kusubiri mafuta, wananchi wakapandisha. Yaani walichokuwa wanafanya Faisal ni kitu cha akili, ili hawa waweze kutusikiliza, wananchi wao wawazodomoe kwamba nyinyi mnaona mlichokifanya, tunapata tabu kwa sababu yenu. Ndani ya wiki moja Palestina akawaambia, funga mdomo wako, rudisha majeshi yako, jamani Waarabu tumesalimu amri. Hiyo silaha si bado ipo mpaka leo? Kwa nini hawaitumii hawa? Hawa sio kama Faisal. Yule Muhammad ibn Salman, yule mtoto wa Saudi Arabia, sio kama babu yake Faisal, ingawa amerithi ufalme uliotoka kwa Faisal. Huyu mfalme Salmani huyu sio kama Faisal.
Viongozi wa Iraki, wa Syria, wa Qatar, wa Imarati sio kama Faisal. Kwa hiyo bado meli za mataifa magharibi zinachukua mafuta ambayo wanaenda kuuza, wananunua silaha, wanawapa Waisraeli, alafu wanamwambia tuko pamoja na wewe. Haya, kupigana hamwezi, hata kuzuia mafuta tu hamwezi. Nyinyi ni magoigoi, kupigana hamwezi, hata mafuta tu. Haya, mkisema watachukua kwa nguvu, hayo madege ya kivita, hayo makombora mlionayo, hivyo vifaru mlivyonavyo, vya nini sasa? Kama mnaogopa watakuja kushambulia wachukue mafuta kwa nguvu, hayo masilaha yote mlionunua, bajeti ya silaha ya Saudi Arabia ni mabilioni kila mwaka, ya nini? Za kupambana na nani? Na wananchi wako? Wakama ihtajat hadhihi alwahda ila an takuna mad'umatun bithaqli alalam alislami kullihi almutamathilu yawma dhaka fi alkhilafati alabasiyya, nahtaju alyawma thaqli bilad alislamiyya fawqa waraa bilad alarabiyya. Mataifa ya Mashariki ya Kati ambayo ndio majirani pale yatakaposimama, na sisi mataifa mengine ya Waislamu dunia nzima, na sisi Waislamu wa nchi hizi tusimame nao japo kwa dua. Wallahi, angalia tulivyoshindwa Tanzania. Hivi mmesikia nyie mabaraza yote ya Tanzania haya, hata sisi Basuta mmesikia hata angalau dua zinaombwa kuhusu Palestina, dua za kitaifa? Hakuna. Hiyo ndio hali tuliyofikia Tanzania ya Mwalimu Julius Nyerere, ambaye alikuwa shujaa wa kuwasema Wayahudi, kuwatetea wa Palestina, mpaka akafungua ofisi ya PLO mwaka 64 hapa Dar es Salaam. Utawala wake wote hakujawahi kuwa na uhusiano wa Tanzania na Israeli. Kaingia Mzee Mwinyi hivyo hivyo, kaja Rais Mkapa hivyo hivyo, kaja Mzee Kikwete hivyo hivyo. Hakuna uhusiano na Israeli. Ameingia rais wa awamu ya tano, leo tuna ubalozi wa Tanzania Israeli, na Tanzania imefungwa mdomo. Hata Umoja wa Mataifa zikipigwa kura eti Tanzania has abstained, Tanzania imejizuia kupiga kura. Halafu tunafuata nyayo za baba wa taifa, urithi wa baba wa taifa. Kama mambo ya baba yako huyarithi sawa sawa, wewe una sababu gani za kudai kwamba wewe unamfuata baba? Hivi ndivyo alivyofanya Mwalimu Nyerere. Hivi ndivyo alivyofanya Nelson Mandela. Leo South Africa tulioikomboa ndio imesimama kidete na Wapalestina, mpaka wamekusanya chakula wanapeleka Palestina. Hapa Tanzania kuna jumuiya moja iliandaa matembezi tu, wala sio maandamano, matembezi marathon ya kusapoti Palestina, wakazuiwa. Kama nchi pia tumepoteza mwelekeo. Mimi huwa sifichi, nasema kweli. Kama nchi Tanzania tumepoteza ramani ya kuwa taifa linalopigania wanyonge duniani. Mbona tuliwaunga mkono chama cha ANC Afrika ya Kusini wakati kinapambana na makaburu? Ubaguzi wa rangi wa makaburu una tofauti gani na ubaguzi wa rangi wa Wayahudi dhidi ya Wapalestina? Kama hoja ni Hamas wameshambulia Israeli, mbona sisi tulikuwa tunawafundisha wapiganaji wa Afrika ya Kusini hapa kwenye kambi za mafunzo ya Tanzania, wapiganaji wa Zimbabwe, wapiganaji wa chama cha MPLA cha Angola, wapiganaji wa SWAPO ya Namibia, wapiganaji wa Frelimo hapa katika ardhi ya Tanzania. Kambi zimetapakaa kule Mpwapwa, kule Morogoro. Tuliwafundisha hata namna ya kurusha, ya kufanya nini, ya kulipua reli za makaburu. Mtu anayetawaliwa anapojitetea unamuitaje gaidi? Madhali tumeambiwa kwamba wale ni magaidi na sisi kama Tanzania tumefyata mdomo. Huu ni msiba mwingine kwa nchi hii. Na wallahi, man yuqiru bidhulm kad yastamiru alqiyadatu alkafira walakin lan tastamirra alqiyadatu dhalim. Utawala wa kafiri unaweza ukaendelea kuwepo, lakini hauwezi kuendelea kuwepo utawala wenye dhulma, utawala unaokiri dhulma unaofanywa watu wengine.
Kwa hivyo tunahitaji Waislamu wote tuwe kitu kimoja katika swala la Palestina. Hii sio kadhia ya kuangalia kama mpira. Hii ni kadhia ya kuchukua nafasi yako. Leo tukitoka hapa, kaa chini, jiulize nafasi yangu mimi ni ipi kuhusu Palestina. Kumbuka tumewekwa kwenye dhima ile ya mkataba wa Omar kwamba hadhihi dhimmatullah wa dhimmatu rasul wa dhimmatul khulafa wa dhimmatul mu'minin ila an taquma saa. Unakwepa wapi mimi na wewe? Hatuna mahala pa kukwepea. Fa inna Palestina al-yawm tahtaju kullu dhalika. Palestina leo inahitaji yote haya. Kwa hivyo kana la budda an natahaddatha an Salahuddin al-Ayyubi, walakin muda. Lakini nimeweka msingi nadhani wa mambo mengi tu mazuri. Masiku nikijaliwa tena kuja tutakuja kuzungumza, kwa sababu sasa tunatakiwa tumzungumze Salahuddin al-Ayyubi. Labda tu kidogo, hebu tuzungumze tu, kuna kitu kimoja ni nini alichofanya Salahuddin al-Ayyubi sasa. Angalau tutoke na hilo. Mambo ya familia Salahuddin al-Ayyubi, alikulia wapi, alifanya nini, hiyo historia itakuwa ndefu mno. Malezi yake alivyoleleka, hakuja bahati mbaya, hawapatikani hao watu kwa bahati mbaya hao. Ni maandalizi ya wazazi, wakawaandaa vizuri. Sisi leo watoto wetu tunawaandaa, unapoenda kwenye kuangalia mechi ya mpira unaenda naye msikitini, huji naye wala. Salahuddin walintisar fi Hittin, hurubu salbia. Salahuddin na ushindi aliopata katika maharaka ya Hittin. Salahuddin al-Ayyubi alipoamua kwenda kupambana na hawa watu, alipanga strategia nzuri mno, strategia ambayo lau viongozi wetu wataamua kuitumia, yani rubama anuharira Palestine, tunaweza tukaikomboa Palestine. La kwanza alilofanya wahdatul umma, aliwakusanya Waislamu wakawa chini ya bendera ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, kuanzia Sham, Misri na Iraki yenyewe. La pili alilofanya, aliandaa maandalizi mazuri kutekeleza amri ya Allah, wa a'iddu lahum mastata'tum min ribatul khayl min quwwa, samani, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Maulama wanafasiri neno quwwa hapo, quwwatun imaniya awalan, quwwatun ma'nawiyya awalan kabla kulli shay. Maandalizi ya kiroho, walifundishwa watu kwenye kambi mafunzo ya Uislamu, historia ya Uislamu, wakajazwa hamasa ya umma. Jambo la pili alilofanya. Jambo la tatu alilofanya, aliwasoma vizuri hawa wapiganaji wa vita vya msalaba kwamba nini lengo lao. Akagundua wamekuja tu na chuki dhidi ya Uislamu. Akaona kama wamekuja na chuki dhidi ya Uislamu, sasa tuwaonyeshe Waislamu ni kina nani. Baada ya kugundua hilo ndilo walionalo, akaweka mfumo wa ujasusi, security. Majasusi ambao walikuwa wameingia kwenye kambi za maadui, habari zao zote, idadi ya chakula walichonacho, silaha walizonazo, idadi ya wapiganaji walionao, zote anapata habari Salahuddin al-Ayyubi kabla hajafika katika uwanja wa mapambano. Alipofika siku ya mapambano sasa, kwanza walisimama visimamo vya usiku sana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ya saba, wakanat yaumul juma, ndio Salahuddin al-Ayyubi anatangazia askari wake, sasa tunaingia kwenye mapambano. Mahala panaitwa Hittin, majeshi ya makafiri na Waislamu yanakutana. Mapambano hayakudumu hata masaa 6, wakaangamizwa maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Salahuddin al-Ayyubi akatoa maagizo kwamba wanapoingia Jerusalem wasifanye kama walivyofanya wale maadui, kumwaga damu za wakazi wa Jerusalem, ila askari atakayetaka kupigana huyo peke yake ndo apigwe. Wakaingia katika mji na takbir na tahlil.
Palestini ikakombolewa. Ni maelezo marefu, lakini itosheleze tu kwamba tunahitaji kina Salahuddin wapya. Na kina Salahuddin usifikirie watatoka huko tu, hata kutoka miongoni mwetu. Vijana walioiva, walio tayari kuitetea dini hii hapa hapa walipo, wala sio lazima waende huko. Kuelimisha Waislamu kama ninavyofanya mimi, wajue tu hata hii kadhia ni kadhia yetu sisi. Hii sio kadhia ya siasa kwamba itaamuliwa na Umoja wa Mataifa. Hii ni kadhia ya kidini, na namna ya kuamuliwa itaamuliwa kidini tu, na kama ni kidini tuangalie walifanya nini waliotutangulia. Vinginevyo itabakia ni mazungumzo ya kutiana uchungu halafu basi. Lakini kitu cha kujipa moyo ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliahidi kwamba ardhi ya Palestina itakombolewa tena kabla hata ya kuja Masihi Dajjal, itakutwa ikiwa chini ya Waislamu. Na maneno ya Mtume hayaendi patupu, na sisi tunataraji hilo litatimia. In law kana fi hayatina bas fi hayati abnaina wa anfadina, ije itokee katika kipindi cha watoto wetu au kipindi cha wajukuu zetu. Wallahu aalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nataka unisaidie ni kwamba sijaamini ni kweli Hamasi ndio walianza kuwapiga, kubomoa zile nyumba za Gaza na kuwaua Waisraeli. Aidha ni njama za Waisraeli wenyewe kama alivyofanya Marekani ile World Trade Center na Pentagon, akaidondosha World Trade Center kwa niaba ya kwenda kuidondosha dola ya Kiislamu ya Afghanistan. Kwa hiyo ulikuwa ni mpango maalum. Sasa sijui na Israeli kwamba Hamasi ni kweli walihamaki wakawapiga au ni mpango wa Mayahudi walitengeneza kwa ajili ya kuwapiga wa Palestina na kuchukua eneo lote la Gaza. Hilo moja. Lakini la pili, kuna kitu kinanisumbua hapo kwamba hawa Hamas kama ni kweli ni wao, hiyo aya umetusomea hapo, waaidu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khair turhibuna bihi aduwa Allahi wa aduwakum. Sasa namna gani waanze kuwashambulia wale ambao wanawashinda kinguvu bila kuwafanya maandalizi ya muda mrefu, ambayo kitu ambacho kinaweza kinagharimu sasa umma wa Waislamu wa Palestina?
Aya iko sawa sawa kabisa, lakini Muislamu kupigana sio lazima uwe na nguvu ndio upigane. Yaani usubiri uwe na nguvu tu ndio upigane. Mtume anasema nini? Man kutila duna ahlihi fahuwa shahid. Aliyeuawa anapigania mke wake au ahali wake, ahali zake, naye ni shahidi. Ina maana labda majambazi yamekuja, si amekuvamia, huna nguvu, unapambana na ukauawa, unakuwa shahidi. Mtume mwenyewe ametuonyesha Waislamu akiongoza yeye mwenyewe walipambana na Makureshi wa Maka. Si mnasoma katika sira ha? Ile i'lan, ile tangazo la kutangaza Uislamu, walikuwa wana nguvu pale? Si walitoka Darul Arqam, wameshikana tu hivi wanaandamana kwenda kwenye Al-Kaaba na wakapigwa walivyopigwa. Sasa haya mengine Hamas na vikundi vilivyo, kuna vikundi kama vinane hivi pale Palestina. Haya ndio maisha yao. Ingekuwa wana fikra kama hizo kwamba tuache tusipigane, ile ardhi ingeshakwenda siku nyingi. Ni ule ushujaa wao ukipigana hata na mawe ndio umefanya ardhi mpaka leo iko hapo. Tunaizungumza Palestina kwa sababu hiyo. Na pale ndio maana nikasema wangekuwepo watu wengine sio wa Palestina, ile ardhi tungeshaisahau. Wanapigana, wanafungwa, na Mwenyezi Mungu anasema nini? Innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, wao wanaumia pia kama nyinyi mnavyoumia. Kwa hiyo Waislamu wanachotakiwa ni kutawakal kwa Allah ikifika hali kama walionayo wao, kutokupigana mnauawa, mkipigana mnauawa. Sasa mfanyeje? Eti jamani, tufanyeje sasa? Maana tukikaa wanakuja kutuua. Hiyo hali haikutokea kwa sababu Hamasa tu wameshambulia. Rudi nyuma miaka yote, hao Israeli si mpaka wamejenga kuta za kuwazuia Wapalestina wasitoke hata hapa kwenda kusalimia jamaa zao, wanawaua kila siku. Sasa kuendelea wewe kubakia usipigane ili nisiuawe mimi nitatia umma. Kilichotokea hapa, waasa antakrahu shay'an fahuwa khairun lakum. Allah anasema wa asa an tuhibbu shay'an fahuwa sharrun lakum. Kwa mara ya kwanza najibu na swali langu lililotangulia, ni kweli ni Hamas ndio uliorusha yale makombora kule, na kwa mara ya kwanza katika historia ya miaka ya taifa la Israeli hawajawahi kupigwa kipigo walichopigwa na Hamas. Na hili limeonyesha kwamba wanapigika. Yaani hili itawajenga moyo hata wale wanyonge wanyonge kwamba ala, kumbe haya majitu yanapigika bwana. Maana kuna myth. Myth ni imani ambayo haina msingi. Ilijengeka kwamba wale Waisraeli ni invisible, ni viumbe wasiopigika, wasioshindika, huwezi kuwashinda. Ndani ya masaa mawili wameuawa 1000 na ngapi? Kwa mara ya kwanza. Hata vita ya mwaka 67, vita ya mwaka 73, vita ya 48, vita ya 56, mataifa, majeshi ya mataifa yaliyopigana na Israeli hawajawaua Waisraeli wengi kama safari. Hilo ni fundisho nalo ambalo Allah pengine anakusudia kutuonyesha kwamba nyie mmekaa mna enjoy huko, hawa wenzenu wamesimama na visilaha vya kinyonge nyonge wameweza. Fakaifa wangekuwa na madege ya kivita, wangekuwa na vifaru, wangekuwa na makombora, wangefanya nini? Hiyo ni hoja wanapewa mataifa ya Kiislamu na Kiarabu kwamba nyinyi mna masilaha haya, hamjafanya kama uliofanya wale wanyonge Hamas, mtajibu nini mbele ya Allah? Kwa hiyo ndugu yangu, aya kweli imesema hawa wameandaa nguvu kwa kadiri walionayo, wameishi kwenye aya, wamerusha makombora ambayo yamelenga shabaha na yameua. Hiyo nayo ni nguvu, lakini nguvu yenyewe inaanzia nguvu ya kiimani kwanza. Wale wana imani, huwezi kufanya yale mambo kama una imani. Unajua na wachokoza haya majitu yatakuja kutuua. Sasa kuuawa wanawake, watoto na nini, maana imefika mahala kuna baadhi ya ndugu zetu katika Uislamu wanahamisha hiyo dhulma, hiyo dhambi kwamba iko kwa Hamas. Kwa nini Hamas ndio mmechokoza nyie? Unachokozaje watu ambao wana nguvu? Hawa wanauawa kila siku, hamwendi kuwakomboa nyie. Leo wamesimama kujitetea, angalau wametia maadui wale, wamewajeruhi, wamewaua maadui wale, bado mnawasema hivi. Nyinyi ummati Muhammad mnataka nini? Mnataka nini? Mimi najua sio wewe, ni yale unayosikia, sikwambii wewe. Nazungumza na wale wenye fikra hizi. Wanasoma na aya. Mwenyezi Mungu anasema nini? Wala tulku biaidikum ila tahluka. Wanasoma aya hiyo. Msijiingize kwa mikono yenu kwenye maangamizi. Kwa hiyo nyinyi hamasa ndio mmeleta maangamizi haya. Wale wanaouawa kila hii si kwa sababu wameuawa mara moja tu, wengi. Chukulia miaka yote wameuawa wangapi? Linganisha na hawa waliouawa. Alafu angalia faida iliyopatikana sasa. Kitu cha faida kilichopatikana ni kwambieni sasa. Haijawahi kutokea vyombo vya habari vinavyopigia chapuo dola ya Kizayuni vikashindwa kutetea hoja ya wale wanachokifanya Wayahudi kama safari hii. Haijawahi. Wananchi wa nchi za Marekani, Ulaya wameandamana kuunga mkono Palestine kwa namna ambayo mtakachokishuhudia, rais wa Marekani hatorudi madarakani, waziri mkuu wa Israeli hatorudi madarakani baada ya vita hii. Huo ndio ushindi uliopatikana kwa walichofanya Hamas. Opinion, yani maoni ya wananchi wa dunia nzima yamebadilika. Hata wale walikuwa wanaiunga mkono Israeli wamebadilika sasa. Lazima kuwe na tadhhiya. Alisema Imamu Shafi kumalizia maneno yake, akasema ya kwamba umma huu ili uweze kunusurika unahitaji mambo matatu. Unahitaji ruhu tadhhiyatu bil mali wan nafs, moyo kujitolea kufa mwanga kwa mali na nafsi. Umma huu unahitaji makarimul akhlaq, unahitaji maadili yaliyo mema. Una huu unahitaji al-amana, kuwa na uaminifu. Wale walichokifanya wamejitolea muhanga. Mwenyezi Mungu atawalipa kwa waliokufa na hao waliobakia atawathibitisha kwenye wanayofanya. Wayahudi kwa hasira wamevunja Gaza. Sasa yuko mtaalamu mmoja wa Marekani anasema hawa hawakujua walichokifanya hawa. Sisi tulijifunza Iraq, tulivunja miji ya Iraq, kumbe tulijitengenezea makaburi wenyewe. Ukishavunja mji unaingiaje? Maanake kila jengo unaloliona ni hame, mle ndani wamejificha na makombora wanakusubiri. Tunavyozungumza ni vyombo vya habari havitangazi tu, Vifaru vya Israeli vingi vinaangamizwa, magari ya kivita ya deraa yanaangamizwa pale. Yani mwisho pale Waisraeli hawatofanikiwa wanachotaka, ushindi utakuwa ni kwa hamasa na watu wao.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله.
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.